Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Yo, mambo vipi mdau mkubwa wa Habari Kwanza? Yes, karibu kwenye channel yako pendwa kabisa ambayo tunafanya juu chini kukuhakikisha haupitwi na habari yoyote ile, iwe ya kimichezo, kisiasa, kiutamaduni, udaku, umbea, ndani na nje ya Tanzania, zote zinapatikana, au sio? Na ambayo tunayo hapa ni kumuhusu Zari the Boss Lady au the Chosen One ambaye masaa kadhaa yaliyopita alikuwa mpenzi halali kabisa wa Diamond Platnumz, lakini akatangaza kumwacha. Na sisi kama Habari Kwanza tumekuletea sababu ambazo zimemfanya Zari aamue kuachana na Diamond Platnumz. Sababu ya kwanza kabisa ni Diamond kuwa na michepuko mingi. Kupitia mtandao wa Instagram, Zari the Boss Lady alipata kuandika kwamba ameweza akiona kwenye mitandao ya kijamii picha na ujumbe na uthibitisho ambao unaonyesha kwa namna moja ama nyingine Diamond amekuwa akichepuka. Hivyo basi yeye kama yeye haoni sababu ya kuendelea kuwa na mahusiano hayo, badala yake anaamua kuyavunja ili awe mama tu watoto wake, aweze kulea watoto wake wakue katika misingi mizuri. Lakini pia ameweza kuandika Zari kwamba atawalea watoto zake wa kiume katika namna ambayo wataweza kumheshimu mwanamke au wanawake katika siku zao zote za maisha yao. Lakini sababu ya pili ambayo Zari ameweza kuamua kuachana na Diamond ni chokochoko ama ni maneno ya mtaa wa pili, ambapo wamekuwa wakiandama ama wakimsema Zari kuhusiana na Diamond siku hadi siku. Yes, kupitia page ya Instagram ya Mange Kimambi ameweza kuandika kwamba Zari the Boss Lady asijifanye kama vile amemwacha Diamond, lakini yeye ndo ameachika kwa Diamond kwa sababu Diamond amekuwa hamtaki Zari kwa muda wa siku nyingi. Kwa hiyo hii inaweza pia kwa sababu ya kumfanya Zari aweze kumwacha Diamond kutokana na maneno machokochoko za mtaa wa pili. Lakini kwa sababu mitandaoni ya kuishiwi mambo, moja kati ya comment ambayo ilivunja yote kabisa kuhusiana na Zari kumwacha Diamond ni comment ya kwenye Instagram ambayo yeye aliweza kuandika kwamba Tanzania tumeshinda mara ya pili vita dhidi ya Uganda. Vita ya kwanza ilikuwa dhidi ya Idi Amin Dada na vita ya pili dhidi ya Zari the Boss Lady, ambapo leo hii ametangaza kung'atuka ama kuachia ngazi ama kuachia cheo chake cha The Chosen One Major General pale WCB Wasafi kwa Diamond Platnumz. Wewe kama mdau wa Habari Kwanza, weka maoni yako hapo chini, unadhani kuachana kwa Diamond na Platnumz kunaweza kuweka ishara gani katika maisha ya mastaa hawa wawili? Kwa sababu ikumbuke Diamond ni icon wa Africa, lakini Zari the Boss Lady pia ni mwanamama ambaye ana mshawishi mkubwa na ana nguvu kubwa kwa wanawake wa Afrika Mashariki na Kati. Yes, and this is Habari Kwanza signing out.